Sema hapa hili ni pigo kubwa sana kwa kiongozi mkuu wa nchi. Yaani nchi imeumia kama Iran, lakini kiongozi mkuu wa nchi kaumia mara mbili kwa sababu hawa waliofariki hawa wawili ni watu wake.
Na kama nilikuelewa vizuri mapema, ulisema hawa watu wawili wametoka kwa Ayatollah Ali Khamenei mwenyewe, kwa maana ya kiongozi mkuu.
Kiongozi mkuu.
Ni kwamba huyu Ibrahim Raisi alimpendekeza, ama ukisema ni watu wake, na kama waziri wa mambo ya nje yeye ndo anamteua. Vipi kwa rais? Kwa nini huyu unasema ni mtu wake?
Ukiangalia toka amekaa kwenye nafasi ya juu kiongozi wa nchi Ali Khamenei mwaka 89 ndio aliingia. Unajua alikuwa rais wa Iran, ni rais wa tatu alikuwa wa Iran mwaka 81 mpaka 89 alikuwa yeye. Baada ya kifo cha Ruhollah mwenyewe wa kwanza, kiongozi mkuu ndio akashika nafasi yake. Toka yeye amekaa kwenye hiyo nafasi, Ibrahim Raisi amekuwa ni mtu ambaye wanahisi kama kipenzi cha kiongozi. Yani nafasi zake, kuteuliwa nafasi hizi, amepandishwa vyeo mara nyingi kwenda huku na huku kwa spidi. Kwa hiyo watu wengi wanalifahamu hilo. Aligombea urais 2017 pamoja na Hassan Rouhani, japo alishindwa kwenye hiyo. Lakini mpaka wakati huo anagombea 2017 ndani ya nchi ya Iran, kama kingetokea lolote kumuhusu kiongozi mkuu wa nchi, viongozi wawili pekee ndio walikuwa wanatazamwa kuwa wangerithi nafasi yake. Yani Ibrahim Raisi alikuwa na nafasi ya kurithi nafasi ya kiongozi mkuu wa nchi hata kabla hajawa rais yeye.
Sasa unaweza kuisikiliza
UFM na kwenye miji mingine kupitia masafa ya FM
Dar es Salaam
96.5, 98.7, 101.7, 107.3,
Arusha Shinyanga Dodoma Dar es Salaam.